Mazoezi yameshika kasi katika kituo cha wasichana cha Kamae hapa Nairobi. Wasichana hawa walijipata katika mkono mbaya wa sheria.
For children who are 17 years and above, they can be committed to an institution called the Borstal Institution. These are not prisons.
Ni makosa yapi yaliyowaleta mabinti hawa katika kituo hiki?
Niletwa hapa niliassault mama yangu. Wakati niliingia kwa nyumba, mama yangu alikuwa na hasira akanitetesha, nilishikwa na hasira, alafu nilichukua kisu nikamdunga nayo hapa kwa kifua na kwa tumbo.
Ann ambaye si jina lake halisi akafikishwa katika kituo cha polisi kisha akapelekwa katika jela ya wanawake ya Lang'ata hapa Nairobi.
Nikiendanga huko kwa koti, nikakesi na mama yangu. Mama yangu akaniulizanga maswali, alikuwa na uchungu sana hadi alikuwa analia. Then mi nikakataa hiyo kesi kabisa. Mi nilikuwa nakataa kwa sababu sisi watoto na watu wazima tulikuwa tumewekwa sehemu moja, Lang'ata Women Prison. Nilikuwa na mabeshti zangu hapo, wengine hapo niliwapata huko Lang'ata Women Prison. Walikuwa wananiambia nikikubali tu hiyo kesi nafungwa for life. Sasa mimi nilikuwa naogopa kufungwa for life, then mimi ni underage.
Mahakama yalipobaini kuwa alikosea yakamleta hapa mwezi wa 4 mwaka 2017 kwa mafunzo ya miaka 3.
Mamangu alikujanga wakati mmoja, aka cool down na akanisamea. I don't take it for granted mamangu kunisamea and I thank God for that.
Ann ambaye hana baba anaendelea na masomo yake katika kituo hiki. Idadi ya watoto katika kituo hiki cha Kamae kilichoanzishwa mwezi Aprili mwaka wa 2016 ni 42. 9 wamesajiliwa kufanya mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka huu. Taasisi hii ina darasa la 7 na 8 na pia hutoa mafunzo ya shule ya upili, japo kwa sasa yamefika katika kidato cha 3. Mwanafunzi akipita mtihani wake wa KCPE kisha aitwe katika shule ya upili huruhusiwa kwenda nyumbani huku akiangaliwa kwa karibu na afisa wa watoto. Wale ambao hawajihusishi na masomo hufundishwa kushona vitu kama vile mikeka na nguo.
Kitu muhimu.
Naye Alima ambaye si jina lake la kweli pia anatupa kipande cha hulka zake kabla ya kuja hapa.
Babangu yani alikufa when I was still young, and later on my mom passed in 2015. When my mom died, I was very angry and I started using drugs at a tender age of 13. I started with khat and later graduated to hard drugs. Nilikuwa class 7, nilikuwa nimejoin group ya Gaza. I got deeper into drugs and this led me to get into crime. Ilikuwa Saturday moja, tumezoea kwenda club Saturdays kurev reggae. Tukaenda Lu, kapata msichana mwingine alikuwa amevaa chain kama 10 za silver. Mimi nikaambia beshte yangu, unachekesha mtu na ako na mali kwa mwili na si ufanye kaa wewe. Akaanza vita, kwanza vita, mimi nikachukua nikazi snatch, kavuta kwa shingo, nikaenda nazo.
Na kwa upande wake binti huyu wa kike ambaye nilimpa jina Jen alikuwa akitumiwa kuuza dawa za kulevya. Aliyokuwa akiwafanyia biashara hiyo walimdhulumu ili kumzuia kuwatambua. Wazazi wake wakaamua kumleta hapa ndiposa awe salama.
The same woman mwenye tulikuwa tunauzia drugs. So wakati nilikuwa kwa hiyo nyumba, ilifika time huyu mama akakuja, akaanza kuniharasa, akaanza kusema ati mimi nimemfanyia setup, imefika kiwango ati watu wanamfuata. Mimi nikamwambia mimi sijai ongea kitu yoyote na siwezi ongea kitu yoyote. Hizo ndio rules. Akaniambia ati hapana, juu mimi ndo nilikuwa nimeanza kutoka hiyo group, inaweza kuwa mimi ndo namfanyia setup. Hii mguu alikuwa ameifunga hivi separate. So venye ameifunga separate, akachukua pasi yake kwa stima and then akanibana mguu. After kunichoma mguu, alafu akanipana pesa nikakuja nikarepiwa.
Machungu alionayo ya kisa hicho ni bayana. Ndoto yake ni kuwa mfanyakazi katika shirika la ndege, lakini anahofia kuwa changamoto ya walimu na vitabu vya kutosha hapa huenda ikafanya maua ya ndoto yake yakose kuchanua.
We have a lot of counseling, both from the spiritual side and the psychological side.
Kisheria, watoto huwa hawafungwi, hutumwa katika vituo hivi kwa muda wa miaka 3 kwa mafunzo mbalimbali.
It's not mandatory to serve the 3 years. The manager of the rehabilitation school has powers that if the child reforms, the child will be allowed to go home.
Unlike adult prisoners, we give them unlimited time for visits. We don't limit.
Kujikokota kwa kesi za watoto na wao kuwekwa kwenye vituo vya polisi na watu wazima ni changamoto kwa mchakato mzima wa sheria.
Under the law, the trial of a child must be concluded within 3 months.
We have Minors detained in prison. That's not in order. They should be detained in children's homes, and those ones who are convicted should be sent to postal institutions.
This institution is the only juvenile prison for girls in Kenya.
We only have one. That's why I made an appeal to the government to build more prisons.
Vituo vya watoto wavulana ni viwili, cha Shimo la Tewa kule Mombasa na kile cha Shikusa kule Kakamega, ambacho kilikuwa cha kwanza kujengwa humu nchini mwaka wa 1962.
It is now a call-up that every parent must be put to task to ensure that they provide proper parenting.
Hali kadhalika kuna vituo ambavyo huchukua watoto wenye umri wa kati ya miaka 9 hadi 14 wanaokosa nidhamu. Hawa huwa hawapitii kotini.
If a child is charged with an offense of capital offense, that is murder, robbery with violence, with adults, then the trial will proceed away from the children's court.
Mabinti tuliosema nao hapa Kamae walikiri wamebadili mienendo yao na wanawashauri wenzao kutofuata tabia mbovu za wenzao namna bendera inavyofuata upepo.
Naweza waambia our life are driven by the choices we make. Unajua, we reap what we sow.
Kamae Girls Borstal imekusaidia vipi?
Imenisaidia kimasomo, nasoma masomo ya bure. Mi venye nimekuja hapa Kamae, nimelearn kusema sorry. It was very hard kuambia mamangu sorry. Nimelearn kusema tu hiyo sorry, how far can take me.
Ombi lao ni wakiruhusiwa kuenda nyumbani, umma wakaribishe kwa moyo mkunjufu.
There is that underground stigmatization that when a girl leaves, like for example me, she goes with that tag that she was in prison, and everybody has that perception that a prison, my girl going to the same school with a prisoner.
Open, open.
Mbali na mafunzo mbalimbali katika kituo hiki cha Kamae, wasichana hawa pia hujihusisha na michezo tofauti tofauti kama netiboli. Amewahi. Na mabinti hawa wametumia fursa hii kuweza kujikosoa, kujirudi na hata kurekebisha. Manake Waswahili husema kwamba moi huwa mwema. Victor Wetende, Mwanga wa Ebru, hapa Nairobi.